Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.
Majaliwa, nimetoka kampuni ya FM Abri, nimekuja kuiwakilisha kampuni hiyo katika dhumuni zima la kuendelea kujikinga na maambukizi pamoja na kuenea kwa virusi vya corona. Sisi kama kampuni tumejitahidi kufikia maeneo mbalimbali kuanzia vijijini mpaka maeneo ya hapa mjini katikati, na leo tumejitahidi tumefika katika eneo la ambalo linasemekana ndio sehemu ambayo ina mkusanyiko mkubwa sana wa watu. Kwa hiyo bila shaka kwa idadi ya ndoo pamoja na sabuni na sanitizer, kila sehemu itakapoifikia tujitahidi kuvitunza, tujitahidi kuvitumia kwa utaratibu ili tuendelee kujikinga na maambukizi haya. Kampuni kama kampuni, kuanzia awali kampuni ya FM Abri ilikuwa imepanga utaratibu wake kabla hata haijasogea siku hizi za usoni, hizi siku za hapa karibuni. Ilijipanga tangu awali kwa sababu hili swala lilionekana ni kubwa sana na ilianzia nje ya nchi ambazo ziko jirani na sisi. Tumejipanga na tukaandaa maeneo ambayo ya kuyafikia, maeneo ambayo huduma za msingi muda mwingine huwa zinakuwa ni dhaifu sana. Tumeandaa ndoo hizi, zipo ndoo nyingi sana, tunaendelea kusambaza kila eneo ambayo hata isipokuwa na mkusanyiko mkubwa wa watu, ila kila eneo lipate huduma hii ya sanitizer, sabuni pamoja na ndoo.
Na unazungumzaje harakati za Mheshimiwa Rais za kufanya mazungumzo juu ya mipaka kuweza kufunguliwa ili nyie wenye malori kuendelea kufanya kazi?
Kiuhalisia hata mara ya kwanza ilivyosemekana kwamba inabidi izuiliwe mipaka, bado mimi niliamini serikali inaweza ikajadili swala hili lisiendelee kuwepo, kwa sababu swala la corona tusilifanye likashusha uchumi wa nchi na likaharibu mambo mengine, utaratibu mwingine, kwa sababu ni ugonjwa kama magonjwa mengine yalivyokuja, ingawa hili limelipuka kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo swala la Mheshimiwa Rais, kwanza serikali kama serikali imejitahidi kudhibiti hili swala kwa uwezo ambao uko nao, na bado inaendelea kudhibiti pamoja na taasisi za serikali pamoja na ambazo sio za serikali. Kwa msingi ni kwamba uchumi wa nchi bado uendelee kukua, shughuli zetu ziendelee kufanyika ili tuweze kujikimu hata kwa uwezo wa mmoja mmoja, ukiacha na kwa watu wengi, hata kwa uwezo mmoja mmoja tusishindwe kujikimu. Gari ziendelee kuzunguka kwa sababu nchi pia inategemea uchumi mkubwa kutoka huko nje ya nchi pamoja na ndani ya nchi.
Na kuna watu ambao wamekuwa na kauli za upotoshaji juu ya serikali inachokifanya katika mapambano dhidi ya virusi vya corona. Nini rai yako?
Rai yangu ni kwamba kwa serikali ndio msemaji mkuu. Sisi wananchi tuendelee kukaa kimya, kwa sababu utaratibu ambao unapangwa na kamati ya serikali ni utaratibu tofauti ambao kila mmoja akiwekwa mbele yetu hataweza kufikiria hata robo yake. Serikali ina vifaa vya kutosha, serikali ina vitu vingi sana vya kuendelea kujidhibiti na kudhibiti huu ugonjwa wa corona. Kwa hiyo tuache serikali iendelee na utaratibu wake, sisi tuendelee kukaa kimya, kwa sababu hata hatua tuliofikia bado ni nguvu kubwa ya serikali, ingawa na sisi pia mmoja mmoja ana utaratibu wake, ana nguvu yake aliyoiweka. Kwa hiyo tuache serikali iendelee kushughulikia, pia sisi wenyewe tuendelee kujikinga, tuache mdomo mdomo, maneno ya ushawishi ya uchochezi, kukosoa serikali. Hatujui chochote kinachoendelea kwenye serikali yetu mpaka tutakapojulishwa.
Naitwa Clemens Duma, mwenyekiti msaidizi Umoja wa Madereva.
Makampuni, kwanza tunaishukuru sana kampuni ya FM Abri kwa msaada iliyotoa. Pia tunawaasa na watu wengine na kampuni zingine zijitahidi kutoa msaada kama hii kwa watu wengine, hata kama sio kwenye daladala tu na sehemu zingine. Na pia tunaomba na nyinyi waandishi wa habari kuendelea kutoa elimu ili wananchi wote wajue kwamba ugonjwa lipo, tunahaswa kujikinga.
Jina naitwa Rashidi Ayub Bakari, ni katibu umoja wa madereva daladala manispaa ya Iringa. Sisi kwa msaada, kutokana na msaada huu tuliopewa na kampuni ya FM Abri, sisi msaada huu utatusaidia katika kujikinga na dhidi ya virusi vya corona kwa ajili ya abiria kunawa wakati wanapanda kwenye magari yetu. Sisi tumejipanga baada ya kupokea ndoo hizi kuwahamasisha abiria wawe wananawa kabla hawajapanda kwenye magari yetu. Ndio tumejipanga namna hiyo. Sisi kuibiwa hatuwezi, kwa sababu sisi tayari stendi hii tuna ulinzi ambao ni wapiga debe. Tumewakabidhi ndoo hizi na wanazilinda, kwa sababu zipo zingine ambazo tulishanunua za kuanzia za umoja, za ndani ya umoja, na zipo zina karibu miezi miwili mitatu, zipo hakuna hata moja iliyoibiwa.
Na mtazamaji, hizi ni jitihada ambazo zinafanywa na kampuni ya FM Abri katika mapambano dhidi ya virusi vya corona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Na serikali imekuwa ikifanya jitihada na wadau wamekuwa wakifanya jitihada kuona kwamba janga hili la corona linadhibitiwa. Eneo la stendi ni moja kati ya maeneo hatarishi ambayo vijana wanaofanya kazi hapa wapo katika maeneo hatarishi sana, na kutoa ndoo hizi zitasaidia sana katika kujikinga na virusi vya corona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Ni harakati za serikali na ni harakati za wadau kuunga mkono jitihada za serikali. Mimi naitwa Francis Godwin. Asante na kwaheri.
Tukamanyamo siku ubulosi mwe tuli babuke Yesu watupokile tukajane mindu nagemo linga kulondo tupango utupango tununu mwe. Uko na Mwalisu Junior. Tupo ndani ya Ngorongoro Hoteli kwa mapumziko safi kabisa. Ukitoka safarini, basi mahali pa kufikia ni hapa Ngorongoro Hoteli. Najisikia raha kabisa. Karibuni sana.